Kwa majina naitwa Rafael Mfinanga, nafanya kazi na timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo maarufu kama LEAT. Kila ifikapo tarehe 21 mwezi Septemba ni maadhimisho ya siku ya kupinga kilimo cha mashamba makubwa ya miti ya zao moja maarufu kama monoculture tree plantation. Hivyo LEAT kama member wa Friends of the Earth Africa na Friends of the Earth International inaungana na mataifa yote ulimwenguni kupinga kilimo hicho cha mashamba makubwa ya miti. Na hivyo tuko hapa katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Mufindi, katika kijiji cha Mapanda kuadhimisha siku hiyo, ambapo katika kijiji hicho kuna malalamiko mengi ya wananchi ambapo yanawalalamikia wawekezaji wa makampuni hayo ambao wanahusika na kilimo hicho cha miti. Na malalamiko hayo kutokana na kwamba makampuni hayo yanapokuja kuwekeza katika ardhi ya kijiji huwa yanawaahidi wananchi kuwatimizia ahadi mbalimbali kama vile kujenga miundombinu, kujenga madarasa na pia ajira. Lakini ahadi hizo zinakuwa hazitimizwi.
Kwa jina naitwa Raymond Shauri, ni mfanyakazi wa LEAT. Kupitia maadhimisho haya kupinga mashamba makubwa ya zao moja, tuliweza kufikia wanakijiji wasiopungua 100, hususani wanawake na wasichana. Kupitia maadhimisho haya tuliweza pia kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake na wasichana ambao wanafanya kazi kwenye makampuni yaliyowekeza. Pia tulipata fursa ya kuongea na viongozi wa serikali, hususani mkuu wa wilaya wa Mufindi, ambapo walitoa tamko ya kuwa makampuni ambayo yatakiuka na taratibu na sheria zilizowekwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Mimi naitwa Teresia Fabiani, ni wakili kutoka kwenye taasisi yetu ya LEAT. Tumetembelea katika kijiji cha Mapanda, tumeweza kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake takribani 10, na wote hao wameweza kubainisha changamoto ambazo wanazipitia kutoka kwenye kampuni wanazozifanyia kazi, kwa maana kampuni hizi ambazo zinamiliki mashamba makubwa. Na moja ya changamoto ambazo wamebainisha ni kwamba ujira ni mdogo. Wengi wamekuwa ni kama vibarua. Kwa hiyo wanalipwa ujira mdogo na hawana wengine mikataba. Lakini pia wamebainisha kwamba hata vile vitendea kazi, mfano mabuti au gloves, huwa hawapatiwi. Baada ya kuhoji, baadhi ya wengine wametoa changamoto kwamba kuna ukiukaji wa haki za binadamu, kwa maana kwamba kuna zile sexual harassment zinafanyika kwa baadhi ya wanawake na wasichana waliopo huko. Kwa hiyo sisi kama wanasheria tumeweza kuwapa referral, kwa maana kwamba nini wafanye, basi waende kwenye mamlaka husika kama CMA, Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, au kwa afisa kazi waweze kuripoti hizo changamoto ambazo wanazipitia.
Kina mama ni jeshi kubwa. Jeshi, jeshi, kina mama ni jeshi kubwa. Jeshi, kina mama, jeshi, kina